Kumbuka, lakini pia nakumbusha tuko na wadhamini wetu, tuko hapa na Bwana Sukari, bila kusahau Simba Nazi, mambo ya jikoni pale, Coca-Cola na Azania.
Ndio.
Hawa wana sabuni ya King Limao pamoja na mafuta ambayo hayagandi.
Ndio. Maneno mazuri hayo. Wadhamini wazuri wao kabisa.
Wadhamini wetu hao.
Lakini pia nikuongezee tu kwamba tunaye Lejo ziko pale, anafanya vitu vya unique kabisa, gold pamoja na silver. Lakini pia usisahau Mariam Uswazi Food yuko humu ndani, Kilimanjaro, lakini bila kusahau pia Simba Nazi, Bwana Sukali wako pale, chai nzuri kabisa.
Ndio.
Lakini Camel Flower wapo nao wanahusika kuhakikisha mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Lakini na wengine wengi ambao Mama Talki nitakuja hapo juu, nitakuja kuwasoma vizuri kabisa.
Sawa. Sasa hivi tumlete Dina Marios pamoja na Vida waje watuitie wanawake wa shoka, wanawake wapambanaji, wanawake wanaojiamini. Mitaani tuna wanawake wengi ambao wanapambana. Kumbuka kuna mwanamke anauza miguu ya kuku tu, lakini ni mpambanaji, anasomesha watoto.
Ndio.
Kuna mwingine anapika chapati, bado familia inamhitaji. Dina Marios na Vida, karibuni hapa. Karibuni.
Mimi nishazoea kukuitaga mamangu wa kiroho kwa sababu ninaamini una kitu.
Hey, jamani.
Huwaga siku zote huwa nakwambiaga Dina, wewe ni mtu wa kipekee sana. Na leo naomba niongee mbele wanawake wote ambao wako hapa na hata ambao wengine wako hapa.
Wow.
Nikisema Dina wa kipekee, wewe ni mwanamke ambaye unapenda kila mtu awepo pale, afike level ambayo anahisi anastahili Mungu kampangia kufika hapo. Kupitia hayo, na ndio maana nimesema Dina wewe ni wa kipekee. Na siku zote nakwambiaga ukiona kwamba mwanamke una ushawishi, basi jua wewe ni unique. Wewe ni special.
Wacha we.
Kwa hiyo leo kama ningekuwa na pete ningekuigeja hapa.
Ah!
Jamani mnasemaje? Fursa zingine sio lazima uletee, unaifuata mwenyewe.
Wacha.
Karibu sana Dina Marios.
Okay. Kina mama hoe. Hello. Mko poa? Mnaendeleaje? Turudi nyumbani? Ndio kwanza picha limeanza, uongo? Asanteni sana. Bado tunaendelea. Raha ni nyingi, burudani ni nyingi na mambo mazuri mazuri tunakumbushana mpaka tufike ule wakati ambao tutakuja kuagana. Napenda sana nichukue nafasi hii kuwatambua wanawake ambao wako mtaani, wanafanya kazi, wanafanya biashara. Inawezekana tukiwaona wanapita na beseni zao za mboga, unaita matembe, unachukulia tu ni poa, si ndio eh? Lakini ni mwanamke ambaye wewe ukinunua fungu la shilingi 400 la mchicha, la tembele, yeye ndo anapata riziki. Ndo arudi nyumbani awashe moto, apike chakula cha watoto, apike chakula cha mume. Upite uende ununue vitumbua, ununue chapati, au ni mamalishe anapika wali wake maharage, wali nyama, anakuuzia 2500. Tena saa nyingine unalalamika, unaambia nipunguzie, nifanyie buku leo. Yeye ndo anatafuta. Mi huwa nina tabia ya kuongea nao mara kwa mara. Naweza nikamwona mama anauza matunda, nitamuuliza, hivi mama, leo unatafuta shilingi ngapi? Ataniambia leo mpaka biashara yangu iishe natafuta shilingi 20,000. Lakini nikikuangalia shoga yangu hapo, 20,000 ushaila sasa hivi umemaliza. Uongo? Toka umefika hapa wangapi mmekula 20,000 mmemaliza? Tena sasa hivi mnaenda 50,000. Hebu nyoosha mkono hivi. Umeelewa? Kuna mama mmoja ndo anaitafuta. Yaani leo akirudi nyumbani atoe hela ya biashara, atoe hela ya kula, hakuna cha kusevu, yani ni hela ya matumizi ya kila siku. Lakini kina mama hao unakuta wamesomesha watoto mpaka vyuo vikuu, watoto madaktari, watoto wanasheria, watoto ndo kina Dina Marios tena hapa. Lakini mwenzangu na mimi unaweza ukawa una makubwa, lakini hata kuendesha familia huwezi. Kusomesha watoto wakafikia mafanikio yao huwezi. Kwa hiyo ilibidi tuingie mtaani tujue hawa kina mama na tusikie habari zao na tusikie hadithi zao. Kama nakumbuka Kitchen Party Gala ya mwezi wa 3 tulifanya tuzo za wanawake wa shoka, tuliofikia wanawake wa level fulani ambao tuliwapa tuzo hizo. Lakini tukasema hapana, hebu tuingie mtaani. Tukiwa mtaani sasa tukaenda kukutana na mama mmoja anaitwa Mama Show. Mama Show anaishi Kinondoni Moscow. Ni mama wa watoto 4. Ni mama anayeuza chapati na maharage. Biashara ambayo ameianza toka msichana mpaka sasa hivi ni mama.
Biashara aliyoifanya kwa miaka 38, amesomesha watoto ambao sasa hivi wamejukuu, yani yeye ni mama sasa hivi ana wajukuu na wanaendelea kumsaidia mamao katika biashara hiyo. Jamani wenzangu, na mimi hapa biashara ikifika mwaka tu Mungu anasaidia. Eti biashara ya mtaji milioni 10, milioni 5, milioni 2, lakini hata mwaka haifiki. Lakini mama pale miaka 38 anafanya kitu kile kile, watoto wamekua, wamesoma, wameolewa, wameoa. Karibu sana Mama Show. Huyu ni Mama Show na huyu ni binti yake jamani. Hivi wewe wangapi?
Watatu.
Binti yake watatu. Na wewe tayari una watoto eh?
Ndio.
Kwa hiyo una watoto wawili kama sijakosea.
Ndio.
Okay. Huyu binti amezaliwa, imagine unazaliwa, unamkuta mama yako anapika chapati nje toka mdogo, anakusomesha, unasoma mpaka unaolewa kwa biashara ya chapati. Jamani, makelele mengi sana kwa Mama Show.
Piga kelele moja kwa Mama Show na binti yake.
Wewe ukienda, mama nipe chapati ya 200, unapita na gari yako tu. Eh? Mama huku ana jeshi kubwa analiongoza kwa chapati na maharage. Mama Show, salimia wanawake hapa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu wapenzi, wageni wenzangu, walikuwa wenzangu, kama alivyonitambulisha ndugu Dina Marios, mimi naitwa Mama Show, naishi Kinondoni Moscow. Hey. Kitchen Party Gala oe!
Oe!
Wamama wa Uswahilini mpo?
Tupo.
Wanawake wa kujiamini mpo?
Tupo.
Tuendelee kujiamini miaka 100 kama ninavyojiamini mimi, sikati tamaa na niko gado. Ningependa kuwatambulisha story yangu kwa ufupi. Mimi naitwa Mama Show, jina langu la uzaliwa naitwa Mwanahawa Alfani. Nimezaliwa Kinondoni mtaa Sekenke na miaka 49. Nimeanza kupika biashara zangu za mamalishe ndogo ndogo nikiwa niko mdogo sana. Shule ya msingi nimesoma Jamhuri Primary School Mnazi Mmoja. Baada ya kumaliza hapo nikawa naendelea shule zangu kusaidia mama yangu. Mpaka leo hii na mimi mwenyewe naendelea na biashara hizo. Hivyo basi nashukuru kwa kuwa biashara hii imeweza kunitoa mbali mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na wasina kuasa wanawake wenzangu, msikate tamaa na wala msichague biashara ni biashara, mradi uwe na moyo na umuombe Mungu aendelee kukupa uhai na uzima, utatoka tu kimaisha, usikate tamaa. Kwa hiyo asante, nashukuru sana. Kitchen Party Gala oe! Wamama Waswahili wenzangu oe!
Oe!
Asanteni sana.
Haya. Tulipomtembelea Mama Show, lengo letu ni kuona jinsi gani ameshafanya biashara miaka 38.
Makofi kwa mama yetu kipenzi.
Kwa miaka 38 kwa siku ana uwezo wa kukanda ngano kilo 50. Kilo ngapi?
50.
Pale pale Uswahilini Kinondoni Moscow. Ukienda mtaani kwake tabii tukamtembelee jamani. Mtaani pale usiku ndio mchana. Watu wanapita wenye vibakuli vya maharage, vya chapati, vya ubwabwa. Yaani kuko busy sana. Kilo 50 kwa siku. Kwa hiyo tukasema kwa miaka ambayo si unaona hadi kutembea ameshachoka. Tunafanya nini ili kumpa thamani biashara yake, kumwezesha kulingana na wakati tuliopo. Hawezi kuendelea kukanda ngano hivyo hivyo kila siku kilo 50 kwa mkono. Ndipo ambapo nikajaribu kuongea na wadau, kumwezesha vifaa. Vile vile Camel Flour wakasema watatembelea eneo lake kuona jinsi gani wanaweza kuli update, kuliweka vizuri na kuona jinsi gani ambavyo watakuwa wanampatia unga wa ngano wa Camel Flour. Naona huu ni wa kuondoka lao leo. Hapa mbele, katu hapa mbele baba. Ehe. Huu ataenda nao nyumbani.
Jamani, makofi mengi, makofi, makofi.
Lakini itabidi tuende kwenye eneo lake la kazi tukiwa na Camel Flour kuona jinsi gani Mama Show ataweza kuwezeshwa na kampuni hii ambayo inatoa unga safi bora kabisa wa ngano. Mama Show anakanda kilo 50 kwa siku. Sasa sijajua kupitia Camel Flour atakuwa anakanda kilo ngapi. Naomba nikukaribishe dada Leila. Niliongea na dada Leila ambaye ni mdhamini wetu wa Lei Home and Hotel Appliances. Anauza vifaa vingi kwa ajili ya mahoteli, wajasiriamali, mashine nyingi sijui za kukamua juisi, kukamiwa miwa, kukanda ngano. Yaani wewe unataka kuanzisha biashara yoyote, nenda dukani kwake utakosa kifaa. Akaniambia ngoja na mimi nione jinsi gani ninaweza kumsaidia katika ukandaji na upikaji wake wa chapati. Dada Leila karibu, tunashukuru kama mdhamini wetu hapa, tukiwa pia na Lei Jewels. Mama Show ndio huyo.
Karibu.
Tuone jinsi gani kama Lei Home and Hotel Appliances tutafanya uwezeshaji.
Salamu alaikum.
Jamani mtulivu, msikilizeni dada Leila, sauti yake ndogo.
Mama, mimi nitakupa mashine ya umeme ya kukandia kuanzia kilo 10 na kuendelea.
Karibu.
Yeah. Kiukweli huyu mama alinivutia sana siku Dina ameniambia. Mimi kama Leila mara nyingi huwa natoa storia yangu kwenye peji zangu. Mimi ni mtoto wa Uswahilini kwa wale wakazi wa Shinyanga. Kuna mtu wa Shinyanga humu ndani? Yes, unaijua Kenyatta Road? Yeah, mimi ndo nimezaliwa pale, nimekulia pale. Kwa hiyo nimekulia Uswahilini na nimekulia kwa mama ambaye mama yangu ni mama ntilie, alikuwa akipika chapati kama huyu mama. Ambapo nilijitahidi mpaka kufika mwaka jana ndo nilimtoa mama yangu kwenye hiyo biashara. Sasa hivi nimemweka kwenye biashara nyingine ya kilimo, kama mnaona kuna Lei Farm. Nimemtoa yani ile kuhangaika sana. So mama alinigusa sana sana sana. Mama, niko na wewe na nitachukua kontakti zako. Asanteni.
Haya, asante dada Leila. Mama amepata mashine ya kukandia ngano. Mwezi wa tatu huwa tuna tuzo za wanawake wa shoka. Mwezi wa tatu tunaingia mtaani na Mama Show atakuwepo katika wale ambao watazawadiwa zile tuzo za wanawake wa shoka. Ila kwa sasa tungependa kwenda naye taratibu Tutakwenda naye taratibu kumuonyesha jinsi gani atoke katika kufanya biashara kwa ile uchini kwenda juu. Ana watoto, mama amewasomesha, mmeenda shule. Ifike wakati muende sasa mfanye marketing kubwa, mama atoke kuuza tu mtaani aanze kufika maeneo mengine kama mahotelini, wapi wapi, biashara ikue. Asibaki tu mtaa, apike mtaani, lakini nyinyi ile elimu sasa muitumie kupeleka biashara ya mama kwenda huku kwingine. Fungua Insta page Chapati za Mama Show, nadi biashara ya mama, sawa? Asante. Bwana Sukari karibu. Naambiwa Bwana Sukari pia naye ana zawadi. Karibuni Bwana Sukari.
Mama, hongera sana kwa kazi yako ya kupika chapati. Sisi kutoka Bwana Sukari tutakuzawadia sukari. Hapa tuna sukari ya kilo 10 na vitu vingine vidogo, mazagazaga mengine, lakini nadhani tutaangalia zaidi kupitia Kitchen Party Gala jinsi gani tunaweza tukakusaidia zaidi katika biashara yako. Asante.
Asante sana Bwana Sukari. Hiyo maana yake tutakuja pale Bosco, sawa eh? Ehe. Umeona eh? Jamani, huyu ni Mama Show, asante sana, tuko pamoja. Sawa. Vile vile tuna wadhamini wetu wengine ambao ni Zamora, wenye sabuni zao hapa mjini, na Camel pia naambiwa bado wana zawadi zingine. Karibuni pia. Camel leo mmepania. Sawa. Asante. Kuna msemaji wa Camel hapa anaweza kuongea? Eti.
Habari za mchana. Napenda kumpongeza mama yetu hapa kwa kuweza Kufanya kazi yake na kutimiza malengo yake ambayo alijiwekea. Mama yetu ni mfano bora kwetu sisi. Kwa niaba ya kampuni ya Amson Industry ambayo tunatengeneza unga wa ngano wa Camel Flour, tumemkabidhi unga, lakini pia tutaenda kumtembelea sehemu yake ya kazi na pia tutaweza kumpa zawadi nyingine mbali na hizi za leo. Asanteni sana.
Shukrani. Makofi mengi kwa Camel Flour. Asante sana. Haya. Kuna dada anaitwa Lilian A. Kiota, yeye amesema anataka kumpa Mama Show cash money, cash money, cash money, cash money. Haya jamani, kuna hela zinakuja Mama Show. Karibu sana Lilian A. Kiota, amesema anataka kumtunza pesa Mama Show.
Boss Lady Lilian. Makofi mengi kwa Lilian. We. Mchezo pesa. Mchezo pesa. Mchezo pesa. Mchezo pesa. We, boss lady, boss lady, boss lady, boss lady. Boss lady, boss lady. Boss lady. Mwaga noti boss lady, mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti. Mwaga noti. Ukitoka huko boss lady nione na MC. Usikusahau ma MC boss lady tuko hapa. Anaenda kwa MC, anaenda kwa MC, anaenda kwa MC, anaenda kwa MC.
Karibu. Asante sana Lilian A.
Chezea we.
Kiota.
Mjini ukiwa na siri utakufa na njaa.
Mkusanyie, mkusanyie mama hela zake, siwezi kapeperuka. Karibu pia Simba Nazi, naambia na wao wana zawadi kwa ajili ya mama. Hiki ni kipengele cha wanawake wa shoka wa kwetu mtaani, wa kwetu Uswahilini, ambao wanafanya biashara za kitaa, lakini unaweza ukaona anafanya kitu kidogo, kumbe ni kikubwa sana katika ustawi wa familia yake.
Dina Samora pia anataka kutoa sabuni kwa ajili ya mama.
Yuko wapi?
Samora karibu. Simba Nazi karibuni sana wote.
Haya jamani, tunashukuru sana Zamora.
Anaitwa Boss Lady Zamola, mzungu wa leo, mwanamke mwenye jicho lake, ana jicho kama tochi ya sungusungu.
Yuko wapi sasa?
Mjini Zamola kama Zamola.
Haya, Zamora yuko hapa. Jamani, halo.
Zamola.
Sasa mbona sikusikii?
Unanisikia hapo Asha?
Hii simu yenyewe uliopiga nayo kimeo, sauti hata isikiki vizuri.
Hapa.
Eti mnasikia? Jamani, hii simu. Halo. Hebu katafute simu yenye quality bana, simu gani hiyo? By the way, kuna mtu yuko online anatazama TVE, anataka kutoa zawadi kwa mama, ndio amepiga simu. Sasa hatusikilizani. Atapiga tena baadaye. Apige na simu yenye quality Asha, sawa? Wanawake ambao tunawaita hapa ni wengi sana. Tulianza na Mama Show, lakini pia kuna wanawake wengine. Asante Camel Flour, Zamora na sabuni za usafi, Simba Nazi, Bwana Sukari, dada Lilian A. Kiota kwa zawadi. Na zawadi za mama hazijaishia hapa, zitamfuata mpaka nyumbani. Tunakushukuru Lei Home and Toilet Appliances kwa vifaa vya kukandia ngano.
Hii ni miaka 10 ya Kitchen Party Gala, lakini pia bila kusahau miaka 5 ya Uhondo. Tunasema raha za Uswahilini. Na leo tumekutana na Waswahili.
Hello.
Naam.
Mambo.
Poa, ni aje?
Eti mic ina nguvu hayo haina nguvu. Mnasikia? Mimi sisikii.
Ongea naye Dina, utatuwakilisha sisi.
Haya, hapa hewani niko na msanii wa Bongo Flava anaitwa Dogo Janja. Dogo Janja, ujambo?
Jambo mama, shikamoo.
Marhaba. Naambiwa uko live TVE, umemwona Mama Show
Naam. Yeah, na amenigusa sana.
na umeguswa, unataka kufanya jambo.
Yes, mimi kama mtu ambaye pia nimepata malezi ya bibi, pia nilikuwa namsaidia sana bibi yangu kwenye hiyo kazi. Kwa ni kitu ambacho na experience nacho sana, na pia nimeguswa kutokana na hiyo situation yake. Kwa hiyo mimi nitamchangia dinner set Na full dinner set ambayo natumaini itamsogeza pia katika hatua zake za kuboresha biashara yake.
Okay.
Yeah.
Haya jamani, Dogo Janja amesema atampatia mama full dinner set. Dinner set, unajua ina vyombo vingi eh? Kwa ajili ya shughuli zake za kila siku.
Makofi mengi sana kwa Janjaro.
Yeah, na
Hebu naomba DJ nipige nyimbo moja ya Janjaro. Hebu msupport Janjaro kidogo. Naomba wimbo mmoja wa Dogo Janja. Ehe, naomba nyimbo moja nzuri ya Dogo Janja. Ni watu wachache Dina sana wenye kuguswa, kwa sababu unasema siku zote kutoa ni moyo sio utajiri. Tunaamini kuna watu wengi ambao wanatuona kupitia TVE, lakini hata pia ambaye sasa hivi utaguswa, karibu si tuko hapa Diamond Jubilee kuhakikisha kwamba tunazidi kusapoti wanawake wa shoka. Tunakushukuru sana Dogo Janja, na hii yote tumeonyesha kwamba na sisi pia tunatambua mchango wako kwetu kwa ulichokifanya kwa mama. Tunakuambia pamoja sana, endelea, usitoke hapo TVE, ushuhudie vizuri vinakuja Janjaro.
Asante. Pia namkaribisha Mama Mponda. Mama Mponda upo? Yeah. Tupo kwenye upande wa chakula, tutakuja baadaye tena kwenye maeneo mengine ya wanawake wanaofanya mishe zao mtaa.
Tafadhali Mama Mponda kwenye stage.
Mama Mponda ni mama wa watoto wangapi? Wanne, sita, watano.
Mama watano.
Yeah. Mama Mponda yeye biashara yake kubwa ni biashara ya miguu ya kuku.
Hebu subiri Dina. Wale wataalamu wa spidi, sisi kule mtaani tunaita spidi. Kama unakubali spidi piga kelele. Ila wanawake mnatokomeshwa ume zenu. Hela zote mnapanda vikoba tu. Tunakula miguu ya kuku mama hatari. Nashangaa mumeo alikuwa kuoa mfupi, baada ya kula miguu ya kuku sana mtaani akawa mrefu kwa kutoa shule. Mama Mponda karibu sana.
Mama Mponda biashara yake ya miguu ya kuku, supu ya miguu ya kuku, firigisi, utumbo, miogo kidogo, pilipili fulani hivi. Mtaani asipofungua sehemu yake watu wanahaha, kwa sababu nyumbani unasongwa ugali, inapikwa inatengenezwa kachumbari, miguu ya kuku kwa nani? Kwa Mama Mponda. Wale vijana wa mtaani wale mabachela bachela wale, supu ya miguu ya kuku kwa nani? Mama Mponda. Biashara yake anaifanya mwaka wa 12. Kwa miaka 12, watoto watano, wale, wavae, wasome kwa biashara ya miguu ya kuku. Kelele nyingi sana kwa Mama Mponda. Karibu sana, ongea na wanawake.
Habari za jioni wanawake wenzangu. Jina langu naitwa Mama Mponda au Shani Perumbe. Biashara yangu kubwa ni miguu ya kuku ambayo nimeanza ndani ya miaka 12. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima kwa kuendesha hiyo biashara na kuwasaidia watoto zangu ambao ni hao watano, ambao ni kusomesha, kula na maradhi. Biashara hii inanisaidia kwa mambo mengi sana madogo madogo na makubwa. Hii biashara tukiona tunaidharau wamama wenzetu wakiuza mtaani, lakini mimi siidharau hii biashara kwa sababu najua maisha yangu ni miguu ya kuku, ni biashara ambayo naiweza. Siku iki sina mboga, miguu ya kuku tenda kukopa unga, miguu ya kuku inanisaidia mimi na familia yangu. Asanteni.
Makofi mengi sana kwa Mama Mponda. Na Dina, kabla sijakuacha uzungumze, Dogo Janja ana mambo meusi.
Anarudi tena.
Ninavyozungumza muamala ushafika, upo kwa dada producer Shamanga. Dogo Janja ana mambo meusi, mambo yake meupe kama tishu.
Sawa.
Tunataka tumuone dada Nei Lei Om, sawa? Lei Om yule mtaalamu wa kuuza vyombo vya mahotelini pamoja na majumbani.
Ili dina seti yake mama ipate kuanzia kesho.
Okay, haya basi tuendelee na Mama Mponda. Mama Mponda kuongea, si mnaona kuongea nako kipaji, uongo? Kwa hiyo tumuonee huruma, lakini ni mama anayepambana, anayefight. Biashara kuuza miguu ya kuku, mtu unaweza ukaidharau, miguu ya kuku, jamani, vichwa ukaona ni vitu vya ajabu ajabu. Lakini yeye kwake ndio maisha yanaenda, na uswahilini kwetu ndio chakula maarufu kitamu tunakipenda. Naomba niwakaribishe Bwana Sukari, wana zawadi kwa ajili ya Mama Mponda. Napenda niwakaribishe Camel Flower. Haya, karibuni jamani wenye zawadi zetu kwa ajili ya Mama Mponda. Na yoyote ambaye ana zawadi anataka kumuongezea Mama Mponda, tunawakaribisha.
Mina Dina, naomba dadangu tajiri wangu Lilian, dadangu Lilian, hebu njoo ufanye kitu kwa mama muuza miguu kuku tena. Kwa sababu wewe mwanamke una moyo, si kama wewe una hela tajiri sana, ila unaguswa na maisha ya wanawake wenzio na unataka watoke hatua moja waende hatua nyingine. Hebu nyanyuka madam, boss lady, boss lady Lilian, mwanamke mwenye mwendo wako, mwanamke mwenye mguu wako, hauna mguu kama wa Kilosa. Karibu sana boss lady. Makofi mengi sana kwa Lilian, makofi mengi sana kwa bonge la mama, mama la mama. We Lili we.
Kwani Lilian karudi tena? Lilian.
Mzungu wa leo anaitwa Lilian. Hebu boss ngoja kusaidie mwendo. Lilian anamwaga yake. Lilian, Lilian. Papa Lili PDG, madam boss lady. Boss lady Lilian.
Disco nirudishe
Lilian ana support wanawake wenzie.
Bosi, bosi anasema pesa, shikamoo makelele. We bwana we. Wanamuita bosi, mheshimiwa.
Jamani, jamani,
Anapewa sasa na nini? Hii itakuwa nini?
unapewa na business card juu.
Business card anapewa.
Business card juu.
Nyingine atatumia kwenye muamala.
Wow. Makofi mengi sana kwa Lilian wa kina mama. Wanawake, wanawake. Wanawake.
Mpe tu, mpe.
Tuoneshane, huo ndo upendo wa mwanamke. Basi hapo kuna wengine naona mnavyokunja sura kwa ana lolote, hakika inaitwa choyo.
Sawa. Unataka kuongea?
Alichonacho mtu kajaliwa, mpigeni makofi mwanamke mwenzenu. Hata wewe pia ukiguswa na 10,000 yako 5,000, njoo, ndo nia kumsapoti mtu. Si lazima uwe na kikubwa. Unaonesha ule we uzalendo. Ndio maana nilikwambia wanawake mkisapotiana wenyewe kwa wenyewe mtafika mbali.
Haya, kumbuka, asante. Camel Flower nataka kuongea kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya Amson Group inatambua umuhimu wa huyu mama, tumeamua kumpa zawadi ya unga, apron na kanga. Asanteni.
Haya, okay. Jamani asante. Mama Mponda pale kuna kitita nimeona kashikishwa hivi, japo aliyekitoa hataki kuzungumza, ila nimekiona. Mama, ukiondoka hapa biashara iwe kubwa. Lakini nataka nimuunganishe na kama tulivyosema, lengo ni kuongeza thamani. Nataka nimkutanishe na Mariam Uswazi. Mariam ana muda mfupi sana anauza miguu ya kuku, ameitoa kwa level ile ya chini ameipeleka juu. Nataka akufundishe ufanye kwa miaka 12 ya kimtaa imetosha, tuipeleke pale Moscow wakute Mama Mponda spidi za kuku kwa level nyingine. Uongo? Ndivyo tunavyotaka. Tunarudi kwako, lazima tuje pale tufanye jambo, ila matroni wako atakuwa Mariam Uswazi. Sawa? Umemzidi umri, ni kama mtoto wako, ila nataka akuonyeshe njia tutoke huku sasa. Sawa? Asante, unaweza ukaenda. Mimi nina tabia, nikiona mama kabeba beseni huwa siachi anipite. Nitamuuliza maswali, anatoka wapi, anaishi wapi, familia yake, watoto, mtaji wake, biashara yake. Yaani wanapenda kuuliza maswali. Huyu mama nimemjua kama miaka 3 iliyopita. Kuna wakati anauza mboga, kuna wakati anauza matunda, kuna wakati anauza miogo, yani anabadilika. Wakati mwingine anauza karanga hivyo. Sasa tukapotezana, nikakutana naye hivi karibuni, anauza miogo, anaishi Mbagala. Ila mimi nakutana naye Mbezi Beach saa 12 jioni. Tena juzi nimekutana naye mvua inanyesha, ameloa, yuko na beseni la miogo. Nilipokuwepo kulikuwa kuna wababa fulani wakanunua ile miogo yake yote. Kwa siku hiyo ilikuwa inauzwa 20,000 yote, ila walinunua yote kwa shilingi 45,000.
Nilikuwa na mtu mmoja bosi wangu, nikamwambia huyu mama nimekuwa nataka siku nyingi amiliki simu. Yule bosi wangu akaniambia kwenye gari yangu nina simu, ngoja nikailete. Akaenda kutoa ile simu, akampatia simu. Mwingine akamuuliza unaishi wapi? Mbagala. Nauli shilingi ngapi? 2000. Akapewa 10,000 ya kurudia Mbagala. Afu akaanza kupita kumwambia kila mtu leta 5,000, leta 10,000, akachangiwa hela akarudi nyumbani. Ilikuwa ni siku nzuri sana. Lakini nimekuwa nikifanya hivyo mara zote ninapokutana naye. Leo yuko hapa anaitwa Salma. Salma, karibu sana. Huyu nakutana naye Mikocheni, nakutana naye si wapi, na beseni la miogo namna hii.
Wow, Madam Salma.
Anaitwa Salma.
It's a garden kilati.
Makofi mengi sana kwa Salma.
Prince Dully Sykes, brother man. Raundi hii nipo nati.
Okay, asante Koni. Ulikuwa unasema nini mama Talki?
Amependeza sana na kijora chake, kapiga mtandio mweupe, chini viatu vyeupe na ili dira lina weupe weupe, basi mashallah.
Okay.
Lakini pia nimuongeze, amesuka huu msuko mmoja unaitwa una nini wa kusokota ule?
Yaani hizo unaweza ukalala kichwa kinauma. Hongera sana mama.
Okay. Hii ina maana gani?
Asante.
Unapokutana na mtu usimchukulie poa kabla hujajua hadithi yake, kabla hujajua kwa nini yuko hivyo alivyo. Wanawake tuna ile tabia kumwangalia mwanamke mwenzio, unamnyari, unamuona kitu gani, pengine ujasiri wa anachokifanya wewe huwezi. Wangapi mnaweza mkatembea toka Mbagala mpaka Mikocheni na beseni la miogo? Mkono juu. Hakuna. Ila anaweza, ana hiyo nguvu. Karibu sana, wasimulie kidogo wakina mama kuhusu wewe.
Waeleze wanawake wenzio biashara yako na vile ambavyo unafanya.
Mi naitwa Salima Abdalla, ninakaa Mbagala Charambe. Biashara yangu nauza miogo. Miogo yangu ninaweza nikanunua miogo ya shilingi 15,000, naweza nikapata faida shilingi 10,000, inanikizi haja hivyo hivyo, maisha yangu yanaenda. Familia yangu, watoto wangu wawili, mmoja anasoma darasa la 4, mwingine kidogo amemaliza darasa la 7, lakini naendesha maisha yangu, nakula hivyo hivyo, maisha yanaenda. Matarajio yangu ningekuwa na kipato kikubwa, ningefanya biashara kubwa ambayo nguo, kama ningeuza nguo au kitu chochote, lakini kwa kutokana na uwezo wangu mfupi nafanya biashara hiyo.
Asante. Mmemsikia mwanamke mwenzenu.
Haya, unajua wakina mama wengi sio wazungumzaji. Sisi tushazoea mic ukishika unaongea sana. Salma, kwa nini nilikuwa namsisitiza awe na simu? Unajua unapobeba beseni la miogo unatembeza, hujui unakutana na nani. Utanunuliwa, haununuliwi. Lakini kuna kina mama wengi wanauza miogo ya kukaanga kwenye ma restaurant, migahawa, ofisini kwetu pale, je, kuna miogo inakaangwa. Inatoka wapi? Kwa lengo la mimi kumwambia awe na simu ni ili atafute masoko. Natoka Mbagala na miogo 10 naipeleka kwa Kumbuka. Kumbuka pale Tabata ana kisehemu chake anauza miogo ya kuchemsha au ya kukaanga, mimi ndio nitakuwa supplier wake. Mimi naenda zangu Mikocheni pale kwa Sofia Amani. Ameanzisha biashara yake ya miogo mishkaki. Mimi ndio nitakuwa supplier wake. Ili atoke kwenye kutembeza na beseni, awe na uhakika anabeba miogo 50, anaisupply kwa wauzaji wa miogo ya kuchemsha, ya kukaanga. Manake biashara yake iende juu, iende katika level ya tofauti. Kwa hiyo mimi ndo ninachokitaka kwako. Ndio namna ambavyo biashara yako itakuwa. Hata usiwaze kuuza nguo, si botiki. Hivyo hivyo utashangaa una supply hata miogo Dar es Salaam nzima. You never know, ni namna utakavyoweza kuplan. Sasa wewe ukiwa kwenye mpango wetu utaweza kusaidika hivyo. Camel Flower, Bwana Sukari wana zawadi hapa kwa ajili yako. Simu ipo lakini maana uchelewe kuwa mabasi ya Mbagala imeibiwa.
Okay.
Unayo? Haya, Camel Flower karibu sana. Tuko na dada Balozi Eshe Buheti.
Wa Camel Flower.
Eshe, chukua miogo kwa mama uweke pale Eshe Buheti jamani.
Dina, kwanza nilimwambia kumbuka, kwa historia ya dada naomba niongee kidogo.
Kiukweli penye nia pana njia. Nimezaliwa peke yangu, mama yangu ameshafariki, babangu sijai kumjua. Nimeishi mpaka kwenye vituo vya daladala, lakini niliweka nia. Nikasema iko siku nitatoboa. Niliachwa, mama yangu mdogo ni yule pale, Aunty Rema simama. Amenilea, lakini leo hii mimi na yeye tunalingana. Dada, kwa mshahara ninaolipwa na Camel Flower, basi naomba 10% yangu niitoe sasa hivi kwako.
Makofi mengi sana kwa Esha Buheti.
Sijui ana simu, basi naomba ili tukio nilifanye kabla sijashuka hapa.
Esha, amsha Esha. Hapo hapa, mambo zaili, mambo meupe.
Namba ya simu unaikumbuka dada? Line yenyewe imesajiliwa Jumamosi. Sidhani kama anakumbuka namba.
Unaikumbuka namba yako? Kama vipi nitumie mimi nitamtumia tu. Tanzania vipi tena?
Line yenyewe tumesajili Jumamosi. Sijui hata kama anakumbuka. Sema mtandao gani dada?
Au usiambipu mtu
Ngoja tufanye hivi kwa sababu tunaenda na muda, mtakaa pale mpeane, si ndio?
Okay, sawa.
Ehe. Lakini mimi Esha lingine nataka pale katika mgahawa wetu ongeza miogo, awe anakufanyia supply ya miogo.
neno, haina neno Dina. Mimi tena hata ukiangalia kwenye menu yangu hakuna kitu kinapendwa kama miogo samaki, miogo prawns. Alafu mimi mtu wa Tanga kuna miogo ya kukaanga na miogo ya nazi.
Ndio.
Kwa hiyo utashindwa wewe tu yao.
Makofi mengi sana kwa Esha Buheti. Mimi furaha yangu Dina na Esha dadangu, wewe tunaongeaga vitu vingi, lakini furaha yangu nataka huyu dada uwe unamwaga hata kiroba au roba lile la miogo. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo naomba kupitia hiki ambacho Esha anakifanya muamala kwako, lakini pia wanawake wengine pia huko mlipo, hebu guswa, guswa, guswa. Yaani mfanye vitu vya kusapotiana mfike mbali. Hebu gusa. Ukiona una 10,000, una 5,000, mletee akaongeze msingi ili kesho awe mtu mwingine. Leo kesho awe mtu mwingine. Tuna imani na kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana. Esha ameanza, Mama Talki amalizie.
Sawa. Haya, ili zoezi hapa la wanawake wa shoka wa kwanza, kuna wengine watafata baadaye lakini.
Dina, labda kule kuna mtu kaguswa, anaweza akampa shamanga zikaweka pembeni, baadaye tukampa. Mtu anayeguswa kumpa pesa chochote ampe mama.
Yeah.
Ukiguswa jamani, toa. Kutoa ni moyo, na ukitoa unafunguliwa zaidi. Anayeguswa atoe, ampe mama.
Okay, sasa hivi ni burudani jamani, endeleeni. Watu wacheze, wamesikiliza, wamekaa muda mrefu, tutaendelea.
Okay, sawa. Mama anashuka, namuomba popote alipo, ulipo hawa, muda wa kutamba sasa. Tajiri anakuja, tajiri anakuja, mama tulia. Tajiri wewe, Liliani, Liliani, Liliani mama, mama Liliani, mama, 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 mama.
Tajiri wewe, kumi kumi, shikamoo makelele mchezo pesa, shikamoo makelele mchezo pesa.
Mama, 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 mama.
Na sisi hapa tupo. Mama, mama, mama. Atatuona baadaye, atatuona baadaye.
Liliani huyo.
Baadaye atatuona.
Unaambiwaje? Unaambiwaje mjini? Heshima, pesa, shikamoo, makelele.
Kelele za nini?
Kama shikamoo mali, kampe babu nyumba yako upunguzie kodi unapoishi. Tunamleta tambo la hawa.
Aya, karibu hawa.
Umefika ule muda sasa wa kutamba ukiwa na tupsi yako na kampani yako. Karibu sana hawa, tambo la hawa. Hawa anatamba, anajishebedua.
Anajishaua hawa.
Karibu sana hawa.
Chezea hawa wewe. Na sisi Waswahili hatuna jambo dogo. TV na EFM tunakwambia Mswahili kavaa suti. Maana yake kwamba sisi tunajiamini, tuna kile tunachokifanya, lakini pia Uswahili tunauweka juu zaidi.
Kabisa. Kabisa. Hawa wameingia hapa na kigoma cha ukae.
Karibuni sana.
Okay, mama, njoo hapa, unataka kupewa hela. Yule mama yuko wapi?
Isha nataka kumaliza. Mama uko wapi?
Mama yuko wapi? Mama njoo huyo hapo.
Haya sasa hawa. Twende oyo. Waswahili sasa. Mama. Oyo.
Tuje, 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 tuje.
Bado sijaona.
Tamba, raha catering, raha catering.
Oyo.
Karibuni majirani. Waswahili sasa tunafagia uwanja leo.
Waswahili hatuna shughuli ndogo.
Kama vipi, vua viatu. Vua viatu kwa raha zako, shida za wengine. Oyo. We pili ya Ogwe. Wapi Samora? Samora. Bila kusahau Azania. King Limao sabuni. Piga kelele. Baba, mama, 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 mama. Oyo. Waswahili tunasafishe. Oyo, piga kelele. Wasunura we.
Vijana pambe leo
Vijora pambe.
Ashamanga anafanya balaa, Ashamanga, Ashamanga huyo.
We dada producer.
Wewe Ashamanga huyo. Ashamanga anafanya balaa, Ashamanga. Dada producer anafanya balaa, Ashamanga, Ashamanga we.
Hatari, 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 hatari. Oyo.
Tunaomba
Mguu mmoja chini, usishuka chini. Mguu mmoja juu, usiguse chini. Mguu mmoja juu, usiguse chini. Mguu mmoja juu, usiguse chini. Oh! Wanamuita Pili ya Ogwe. Wapi Jessica ule? We Samora we. Mguu mmoja juu, usishushe chini. Mguu mmoja juu, usishushe chini. Mguu mmoja juu, usishushe chini. Oh! Oh! Hapa sasa twende.
we mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, we.
We mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto. We Pili ya Ogwe.
We.
Wapi Jessica ule? We Jessica ule. Jessica ule, umemuona Jessica ule?
Jessica ule cute baby.
We Jessica ule.
Anaitwa Jessica ule cute baby, mama ya Goba.
Oyo, twende mama. Mguu mmoja juu, usishushe chini. Mguu mmoja juu, usishushe chini.
Kelele! Mama, oh, twende. Waswahili. Oh, Mama Tariki Mwarabu umemuona?
Okay.
Sisi Waswahili hatuna shughuli ndogo, kumbuka. Na leo tumeonyesha hapa.
Aswa. Yani alikuwa ni hawa, lakini pia ndio mtu ambaye anahusika na Raha Catering. Watu mnapata vyakula humu ndani, hawa yeye pia ni mhusika wa kupika kwa chakula.
Na chakula chake ni kitamu hatari.
Lakini pia niwaambie tu watu kipindi wanataka kupata burudani, Simba Nazi pale wametoa offer, promotion imeanza sasa hivi. Ukienda kununua Simba Nazi moja unaondoka na Simba Nazi nyingine ya pili. Ukinunua carton moja ya Simba Nazi unapata kijola sawa vizuri cha Simba Nazi. Ukinunua nusu carton ya Simba Nazi unapata proni yako vizuri ya kuvalia kwenye chakula, kupeleka maandalizi jikoni. Nendeni pale Simba Nazi wameandaa promotion ya sasa hivi. Unapata kijola, unapata zako pale Simba Nazi nyingine na zawadi nyingi ziko pale. Tuwai pale kwenye banda la Simba Nazi. Lakini tunatambua Bwana Sukari anazidi kuburudisha watu na chai nzuri kabisa, chai ya maziwa.
Asante, kumbuka. Lakini pia tunawakumbusha kwamba tunadhaminiwa na Azania, wana sabuni pale King Limao, lakini pia kuna jikoni mambo ya Simba Nazi kama alivyosema, kumbuka, bila kusahau Coca-Cola. Kwenye meza zako hapo, kwenye meza yako kuna vinywaji, ni free kabisa, kunywa, enjoy. Sasa hapa Dina amerudi, kuna wanawake wa shoka ambao bado hatujawaita. Karibu Dina.
Dina Marios kwenye uhondo.
Okay. Kama nilivyosema pale awali, tuliingia mtaani kuangalia wanawake wa shoka waliopo mtaani. Tumezoea tunaangalia madaktari, wafanyabiashara wakubwa, wanasheria, lakini hawa ndio wakina mama ambao wao wanachokifanya ndio wanawasomesha watoto wawe madaktari, wawe wanasheria, wawe maaskari polisi, vyovyote vile. Katika pita pita zetu tukakutana na binti mdogo, lakini si mdogo, ni mama, ni mama wa watoto wawili. Na anachokifanya yeye ni dereva wa bajaji. Wangapi mnapanda bajaji? Wangapi mmewahi kupanda bajaji inaendeshwa na mwanamke? Yes, wanawake wako wengi sasa hivi, kuna hadi madereva bodaboda. Lakini huyu ni binti mdogo, mrembo. Siku hizi mabinti wadogo warembo wana shughuli wanazozipenda. Kumkuta anaendesha bajaji kirahisi rahisi sio kweli. Dada bajaji, karibu sana. Mbona hujaja na bajaji leo? Iko wapi?
Iko parking.
Yani ungekuwa unaingia nayo ndani unapiga round, unanipa na lift, unanizungusha zungusha kidogo. Ila ipo parking. Utanipa lift nikiwa narudi nyumbani. Sawa, leo sina gari.
Usijali. Ni sawa, usijali.
Okay. Jamani, watu wawili kama mimi tunaenea eh? Nataka nipande na shoga yangu Blandina Mvungi, tutatosha.
Yeah.
Jamani, uwasalimie kina mama.
Mtatosha. Habari zenu. Kwa jina naitwa Happy Mushi, maarufu kama Dada Bajaji. Mimi napatikana Goba, Tangibovu na maeneo yote ya Dar es Salaam. Mimi ni mama, ni single mother, nina watoto wawili. Mkubwa nategemea mwakani ataanza darasa la kwanza na ana mdogo wake. Watoto wangu wote ni wa kiume. Kazi ya bajaji ni kazi ambayo naipenda sana kwa sababu naona ni kazi kama kazi zingine. Tumezoea madereva wa bajaji kwanza ni madereva ambao wako rafu, wavuta bangi, wanywa, walevi, wenye tabia mbaya mbaya, wabakaji, wakabaji. Lakini ni tofauti kwa upande wangu. Bajaji ndio ofisi yangu. Bajaji ndio kila kitu kwangu. Bajaji ndio inanifanya niwe hivi nilivyo. Bajaji ndio iliyonisimamisha hapa. Sichagui kazi, sina tabia ya kuchagua kazi. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema, ukiipenda kazi yako utaifurahia na itakufikisha mbali. Ni hayo.
Asante sana. Makofi mengi sana kwa dada bajaji. Anakuambia ukiipenda kazi yako utaifurahia na itakufikisha mbali. Lazima upende unachokifanya, usifanye kama vile yani kama umelazimishwa. Hongera sana.
Asante.
Malengo yako ni nini sasa na hii bajaji? Utaendesha bajaji miaka yako yote?
Kwa sasa hivi sifikiri kitu kingine zaidi ya bajaji. Lakini malengo yangu kwenye swala la bajaji, natamani bajaji iwe ni kazi ya mabinti. Wapo madereva bajaji, lakini asilimia kubwa aidha ni walemavu au wamama watu wazima. Lakini mabinti kama wapo ni wachache, bahati mbaya au nzuri sijakutana nao. Natamani mabinti wa mjini, wadada wa Dar es Salaam, Maslay Queen, kuliko tukafanya kazi zingine ambazo hazistahili, ambazo zinachukiza jamii, tuingie kwenye swala la bajaji. Bajaji mimi ninayoendesha sio ya kwangu, mimi nimeajiriwa. Lakini kuajiriwa kwenye bajaji ni tofauti na kuajiriwa kwenye sehemu zingine. Natamani niwe na bajaji yangu, lakini lengo langu sio hilo tu, halijakomea hapo. Natamani kuwe na timu kubwa ya dada bajaji, kuwe na madada, wadada wazuri, wadada wanaojiamini, yani zaidi yangu.
Warembo kama wewe. Wewe ndani ya bajaji.
Natamani wadada wazuri, yani kiasi kwamba mimi na uhakika tukaivamia hii kazi, wadada wengi tukaivamia, wanaume watakaa pembeni, watatuogopa. Yani na uhakika. Yeah.
Safi. Jamani, tuna zawadi kwa ajili yako. Karibu sana Bwana Sukari. Kwa ajili ya dada bajaji.
Bwana Sukari, zawadi ya dada bajaji inalifika hapa.
Ndio.
Okay. Niwakumbushe tu kwamba promotion ya Simba Nazi inaendelea pale. Muende pale mkachukue promotion ya Simba Nazi.
Okay. Hatuna uwezo wa kukununulia bajaji. Bajaji milioni ngapi jamani?
Milioni 7.
Milioni 7. We, subutu.
Labda nimsimamishe HR wa EFM.
Ila tutaangalia nini unaweza ukapata kwa ajili ya kukusaidia kutimiza ndoto zako.
Atanunua bosi.
Lakini huwezi jua labda kuna mtu anatutazama TV hii akataka kukupa bajaji, uwe na bajaji yako badala ya kuwa umeajiriwa, si ndio?
Madam Helen Mzava.
Huwezi jua. Njia za Mungu hazichunguziki wala hazielezeki.
Ndio.
Huwezi jua.
You never know.
Sawa. Tuko na wewe, tumesikia hadithi yako, lakini tunaamini yapo mengi makubwa mazuri ambayo tutayaleta kwako. Unaendesha ruti ya Goba, Tankibovu, Mbezi kule, huko kote. Tutakukuta huko huko. Asante dada bajaji.
Asante, makofi mengi sana kwa dada bajaji. Dina, dada bajaji anashuka. Nilipomtaja HR wa EFM
Aya, kuna zawadi ya dada bajaji.
watu wakashangaa.
Dada rudi, rudi, kuna zawadi hapa.
Asha Manga, dada producer, una zawadi yake?
Rudi.
Unasema?
Namwekea full tanki mafuta. Hiyo hela ya mafuta ataongezea kwenye mambo mengine. Naomba tuonane.
Wewe.
Okay.
Okay.
Dadangu Lilian. Okay, nije hapo eh. Nikufuate. Ngoja nakuja boss. Hata ungeniambia Goba nakuja. Boss tulia, nakuja mbio mbio.
Bosi Lilian leo amekuja vizuri leo.
Evarist sogea Evarist bwana wewe.
Yuko full full.
Naam madam.
Yuko bull bull.
Sina ninachompa, lakini akitaka kununua bajaji nitampa 500,000 aje achukue kadi yangu.
Wewe jamani,
Makofi mengi sana kwa Lilian.
500,000 pale kutoka kwa dada Lilian.
Anasema boss lady kama boss lady. Dina, naomba nisikilize. Wanawake mwaka 2020 usijiulize kwa nini ufiki malengo yako. Je, watu uliokuwa nao ni sahihi?
Na
Una mashoga 200, mashoga 200 wa nini wakati hawana maana kwako?
wewe.
2020 delete marafiki wote hewa. Mwanamke una mashoga, mashoga wengine hawana chochote, kazi yao ni kudanga tu. Unakaa nao nini? Chagua, angalia na watu wako kukaa nao. Unakaa na shoga ana hata kitu cha maana. Shoga hana uthubutu.
Wewe.
Unakaa na shoga ajiongezi. Shoga anakuja tu juisi kwako kila siku vile jeta gari. Wa nini? Mwanamke una mashoga 5,000, ukiwa na shida 500,000 una haa kama mbwa polisi kwa unafuka wa bange.
Kumbuka.
Punguzeni marafiki 2020. Rafiki wa kweli ni mama yako mzazi tu. Una lako sema na mama yako. Mama yako hayupo amefariki, nenda chooni kasema ina sinki. Acha kukaa na watu hewa. Marafiki wako waliokuwa nao jiulize mpaka wamekufikisha wapi?
Kumbuka.
Una nini unamiliki mpaka leo?
Naona jogoo anawika leo.
Jamani Dina niache uzo naongea sana nipate hela. Dina vipi?
Jogoo yuko hapa.
Dina bwana.
Mimi mwenyewe nishakuona.
Thank you. Ningepata saa ngapi? Ile njole tena dangwe. Hivyo mbona 200? Asante. Asante. Mambo ndo kama hayo. Hiyo ndio raha ya kuangalia. Mloangalia TV jamani, napokea hata kwenye miamala ya simu timu.
Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Twende na muda. Tuna 500,000 pale, dada utachukua kadi yake. Ndio mwanzo wa kuichanga mpaka ifike milioni 7. Hatua moja inaanza, safari ya kilomita 5 inaanza na hatua moja. Sawa, asante sana. Tunakuja kwa mama wa mwisho. Mama wa mwisho anaitwa, anapenda kujiita Maneng Nice, ama unaweza kuita dada lao, mama lao, au unaweza kumuita Halima. Huyu mama ni dereva. Kuna siku niliweka story yake Insta, wangapi mliiona? Mama mmoja mrembo amepaka mapiko yake, anasukuma usukani, anashika ile nini sijui pale, amependeza, amedance. Karibu sana mwanamke wa shoka, ni dereva wa mabasi anayokwenda mikoani, Tunduru huko.
Nilipanda mimi Dina, nilipanda, nilikuwa naenda kwenye siku ya wanawake Tunduru Masasi.
Mpanda.
Akaniacha Masasi gari yake huyu dada. Hongera sana dada. Nilipanda basi ile. Shukrani sana.
Okay, karibu sana, zungumza na wanawake, wape story yako kidogo. Madereva wengi wa mabasi unawakuta wanajipiga kiume nini, hata anapotembea piga jazz, lakini mama amejiweka namna fulani na ni mrembo.
Dadina. Dadina. Na ni mrembo pia, si unamuona mzuri, mashallah. Jamani, makofi kwake, ni mrembo pia.
Hebu zungumza wamama wakusikie.
Heshima zenu wakubwa, habari zenu wadogo. Naitwa Halima Shehe, ni binti mwenye miaka 32. Ni binti mwenye miaka 32, nina watoto watatu, nina mume, lakini pia ni dereva wa mabasi ya kampuni ya Morning Nice yenye safari ya kuanzia Dar es Salaam kwenda Tunduru mkoa wa Ruvuma. Na basi yangu naendesha yenye abiria 52 na nina kondakta ambaye anaitwa Salim. Lakini natoa wito kwa wanawake, karibuni sana. Kazi si ngumu sana unapoipania, na pia unapopitia changamoto ndipo utakapojua kazi tofauti na mume. Nilipitia changamoto kama za dada Esha Buheti. Siku ambayo anapata matatizo ndio siku ambayo anapata matatizo kwa mume wangu alioniacha. Kwa hiyo ndipo ambapo na mimi nikaanza kuwa dereva. Mwanzo nilikuwa kondakta wa basi. Ila nashukuru nalea watoto wangu na pia nalea watoto wa marehemu dadangu wawili, kwa hiyo nina watoto watano. Na ninaishi bila kumtegemea mwanaume, ila ninamtegemea mwanaume kwa sababu mwanamke ni stara yake mume. Na nina mume kwa sasa, Daesha mwenzio nimeolewa. Asanteni sana, lakini pia natoa shukrani zangu za dhati sana kwa Damishi. Yeye alinifuata sehemu ambayo nipo na akanifanyia ma interview. Lakini pia natoa shukrani zangu za dhati sana kwa Dadina. Alinifanya niwe na mimi katika wanawake ambao waliweza kujitolea. Nashukuru sana kwa kipindi hiki, na pia nawapa shukrani wanawake wote, na ninawaita kwenye wito wa udereva. Pia nampa hongera dada Bajaji, asikate tamaa, asogee kwangu niendelee kumfundisha kwa sababu kazi yangu kidogo ngumu, lakini ataweza kwa kuwa ameanza hatua ya kwanza. Ila mkumbuka, nampenda sana. Asanteni sana.
Utaanguka bure. Sawa, tuna zawadi kutoka Bwana Sukari. Jamani, Bwana Sukari karibuni sana. Mama ana watoto 5, apeleke utamu wa Bwana Sukari nyumbani, watoto wanywe chai, wapate vijuisi, wapate nini yaitwa
Bwana Sukari zawadi tafadhali.
vitu vitamu vitamu.
Wow.
Lakini mwingine yoyote mwenye zawadi kwa ajili yake tunamkaribisha sana kwake mwanamke wa shoka, dereva huyu.
Yes.
Dr. Kumbuka akapendwa.
Itabidi mimi niende safari ya Tunduru huko bila sababu maalum.
Ni mzuri, mimi nimesafiri Dina.
Umepanda basi yake?
Nimepanda basi yake. Ni dereva mmoja yuko makini, usiamini. Yaani anavyoichezea ile gia utapenda ta. Ta. Na lakini pia ninachofurahi Dina, Muda wote kichwa chake huwezi kukuta kiko wazi, na japokuwa dereva ni wanawake ambaye mwenye stara kiukweli kabisa.
Haya.
Nilienjoy ile safari na nilikuvizia mara pili nipande tena, basi likaniacha nimelala lodge sana hoteli.
Okay. Hapa nina gift voucher kutoka Lay Home and Hotel Appliances.
Kakupenda.
Utakwenda kuchagua vyombo vya nyumbani vyenye thamani ya shilingi 150,000. Utaenda na hii hapa, ndio kitambulisho chako. Kachague vyombo vizuri. Umeolewa hivi karibuni, mpikie mume mashata shata.
Jamani, makofi kwa dada
Jamani, Simba nazi, mke mpya huyu mletee nazi akampikie mume vitu shata shata, vyombo kutoka Lay Home Hotel Appliances.
Simba Nazi, karibuni mumpe zawadi zake. Karibuni Simba Nazi. Masotojo.
Wewe hatari. Mama, karibu sana, bado tuko pamoja. Mwisho kabisa tunamalizia na mwanamke wa shoka huyu, toka Tabata, anamiliki saluni, shoga yake mtu
Ndio.
Anaitwa Samora. Mama P.
Mama P, anaitwa Mama P. Mama P ni mama ambaye ana saluni, ila shughuli anazofanya ni kuwafundisha mabinti kusuka, kushonea weaving, yani kazi ambazo zitawafanya waende kutafuta kipato chao cha halali.
Wow. Jirani yangu upo.
Kwa
Ukimwona iko simple Dina, lakini ana watoto zaidi ya 30.
mambo yake makubwa. Hebu tusimulie kidogo Mama P. Kusuka toka tukiwa wadogo ulikuwa unapewa chanuo lako la mti na mafuta ya nazi. Ukamtafute Mama P nyumbani kwake chini ya mwembe ukasuke nywele za shule. Uongo? Wangapi tumesuka na chanuo la mbao hapa? Chini ya mti, afu msusi mmoja mtaani, vitoto vingi mnapanga foleni. Ile ni kazi ya mtaa, lakini ndiyo ambayo leo hii wakina mama wamefungua masaluni makubwa wanaifanya kwa ukubwa wake, akiwemo Mama P. Kuipa thamani, kwenda na wakati, kwenda kwa level zingine. Zungumza na kina mama hapa, tumekutambua kama mwanamke wetu wa shoka.
Asante. Wanawake oe!
Oi.
Kitchen party safi. Na nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kuweza kunifikisha hapa, lakini niwashukuru pia timu nzima ya uandaji wa shughuli hii kwa sababu wameweza kutuona wakina mama tuliopo katika mitaa ya Uswahilini tunafanya shughuli mbalimbali. Niseme kwamba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa nguvu zaidi, kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee ambayo hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya. Nasikia huzuni sana.
Usilie, usilie, usilie. Una mabinti wengi ambao unapambana nao, wengine wanatoka Tabora, Tanga, anawafundisha. Kama hujui kusuka, ukifika kwa Mama T utajua kusuka. Kama hujui kupaka makeup, ukifika utapaka makeup. Hao wote ni mabinti zake, wako zaidi ya 30. Yaani hawa ni wachache tu ambao wamekuja hapa. Kuna watoto anawalea Mama P pale anapoishi. Usilie.
Don't cry.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu kiukweli naweza kusema kwamba hii si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho ni wanawake wachache wenye moyo wa kuweza kufanya hiki ambacho Dada Dina, Marios pamoja na timu nzima wameweza kuifanya kutufikia wanawake kama sisi. Nimekuwa nikiwasaidia wanawake hususan mabinti, wengine wamefeli shule, wengine wamekuwa wameingia kwenye harakati nyingine ambazo kwa wakati mwingine zinaweza zikawa ni makwazo kwa wazazi. Wamekuwa wakiletwa pale kujifunza kusuka, na nimekuwa nikikaa nao kwa sababu kwanza humchunguza binti changamoto alionayo, na baada ya kuelewa wapi anapopita huzungumza naye kwa upendo ili kumsaidia. Wengi wameweza kufanikiwa, wameweza kufungua saluni zao na wameweza kuhudumia familia zao. Na mimi niseme kwamba nyuma yangu kuna mabinti wengi sana ambao nimeweza kuwafundisha na bado naendelea kuwafundisha. Hiki ni kitu ambacho kinamsaidia mwanamke kuweza kusimama yeye kama mama bila kuwa na mtaji. Anaweza akakaa barazani akasuka watu na akapata chochote kitu. Msinione nimelia, sio kwamba nimelia kwa sababu gani, furaha imezidi. Furaha yangu imekuwa ni kubwa zaidi, ndio maana nimelia. Na kuna namna tofauti tofauti za kuonesha furaha. Kuna namna ya kutoa machozi na kuna namna ya kucheka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hapa ambapo ameweza kunifikisha.
Matarajio yangu ni kuweza kuwawezesha wanawake wengi zaidi ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania kuweza kufika mbali, kuwa na saluni zao kubwa na kuipenda biashara hii kama ilivyo biashara nyingine na kuifanya kwa ufanisi mkubwa kwa kuzingatia huduma kwa wateja. Kuwapenda wateja wetu, kuwahudumia kwa upendo. Hata kama mtu anakuja saluni kwako nywele zake zimevunda, usimnyanyapae, usimseme, kwa sababu hii ni huduma kama zilivyo huduma nyingine. Nawapenda sana wanawake wachapakazi, wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa.
Asante sana Mama P. Tutakufikia eneo lako la tukio. Huu ni mwanzo, ndo tumeanza jambo letu la kwenda mtaani kuwafikia kina mama, sauti zao zisikike na wanachokifanya kisikike na kijulikane. Unaweza shuka. Okay, tuna Bwana Sukari, njoo kimbia na muda Evaristi, kimbia na muda, inabidi tuende mbio mbio.
Sponsors inabidi kuwepo wakati wanaendelea tuwaite sponsors wapande juu.
Yeah.
Naomba Azania, sponsors wetu Azania, naomba mpande juu. Zamora,
Hapa endelea.
okay. Zamora, Sofia Byanaku kutoka Doctors Plaza, Maida Waziri, tunakuomba uweze kusema neno. Muda huko Sofia Byanaku, tunaomba uje uendelee utuambie ni jambo gani unataka kufanya kwa wamama, wanawake wa shoka. Maida Waziri, naomba uje pia. Azania, Fumwe Security, kwa wale watakaoweza sasa hizi naomba mje sponsors wetu She Home Gallery, nawakaribisha. She Footwear Home Gallery, Azania, Coca-Cola, Simbanazi. Asante sana. Sofia, karibu.
Jamani wanawake wenzangu, mmependeza sana. Siwasikii, mmependeza. Uswahili raha si raha. Unajua kwa sisi ambao tunafanya kazi maofisini, hata kama hujui Kiingereza unajilazimisha kuongea Kiingereza, lakini hapa ni Kiswahili kwa kwenda mbele. Inafurahisha sana. Jamani, majina yangu naitwa Sofia Byanaku, ni mmoja wa wakurugenzi wa kituo cha afya kinaitwa Doctors Plaza. Nashukuru sana Vida na pamoja na timu yake Dina Marios kwa kukubali kituo chetu kutoa msaada kwa wale wanawake 10 wa shoka. Kama tunavyofahamu jamani, tusingekuwa na afya tusingekuwa hapa. Uongo ukweli? Kwa hiyo sisi kituo chetu kimejitolea kwa wale wanawake wote 10, tutawapa a free medical check-up kuangalia kama kuna chochote ambacho wanacho, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi wanawake wengi tunakumbwa na matatizo mengi, ma pressure, ugonjwa wa moyo, kansa. Kwa hiyo sisi tumejitolea kuwapa hiyo huduma kwa bure kabisa kwa wanawake wote hao 10. Lakini kwa wanawake wengine pia nawashauri na kuwaasa kwamba afya zetu ndio mtaji wetu, tujipende na tujilinde pia. Asanteni sana.
Asante sana. Sofia Byanaku ni mkurugenzi wa Doctors Plaza. Kwa wale mnaojua hospitali zote za Doctors Plaza, yeye ndio mkurugenzi na mmiliki wa hospitali hizo. Tunashukuru sana Sofia. Na saizi napenda kumkaribisha Maida Waziri.
Asante sana Vida. Kwa kweli mimi napongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, hasa kuwa inspire mabinti hawa ambao wanafanya vizuri, wameonyesha uwezo wao ambao nilizungumza hapa. Wote nafikiri mmeona, wameonyesha uwezo wao na wanapata sapoti baada ya kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Nimeona dada wa mwisho aliyekuja hapa anasema kwamba yeye ana saluni na anawaempower wasichana zaidi ya 30 kwa kuwafundisha na amejitahidi kwa uwezo wake. Kwa hiyo mimi nasema nikiwa kama rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, kazi yangu kubwa ni kuhamasisha wanawake kupata uhuru wa kujitegemea kiuchumi. Lakini nilisema mwanzo kwamba nina programu ya vijana ambayo nimeianza Ina siku 30 lakini platform ina vijana 4,000. Na hawa waliofika hapa ni vijana pia. Kwa hiyo naomba niseme kwa dada yule wa saluni, sijui amekaa wapi, lakini tutawasiliana. Naomba unitafute uzuri, na mimi naishi Tabata. Tuwe karibu bega kwa bega ili niweze kuwasaidia hao vijana kutoka hapo walipo ili waweze kwenda mbele zaidi. Kwa wewe umefanya kwa sehemu yako, umewafundisha na sasa wanahitaji na wao kutoka kwenda kutoa walichonacho kufundisha wengine. Kwa hiyo na mimi naishi Tabata, tutakuwa pamoja ili tuweze kwenda nao pamoja. Asanteni sana.
Habari za muda huu. Naitwa Edwini, natokea kampuni ya Azania, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za manyumbani, hususa hasa zinalenga hasa wakina mama. Tunatengeneza sabuni za unga, sabuni za vipande, hamira pamoja na mafuta ya kula. Kwa kujua thamani ya mwanamke katika jamii, tumeungana na Kitchen Party Gala kuwasapoti wamama wa Tanzania. Hivyo basi, kwa niaba ya Azania tutatoa zawadi ya ndoo 2 za mafuta na sabuni kilo 15 kwa Mama Show na kwa mama muuza miguu ya kuku. Jumatatu kesho mje mchukue pale sabuni za viroba 2 na ndoo za mafuta 2. Asanteni sana.
Asante sana Zamora. Tunashukuru sana Azania kwa your support.
Habari za jioni. Mimi naitwa Leila, ni mmiliki wa kiwanda kidogo kinaitwa Zamora Company. Zamora ni kiwanda ambacho kinazalisha sabuni za nyumbani, za kufuria, za vyombo, za kudekia, pamoja na vipodozi vya mwili, lotion ambazo zinamfanya mtu ang'ae na lotion za mtu mweusi. Tunapatikana Tabata Darajani karibu na Barakuda. Naomba pale nje kuna banda letu pale. Kwa hiyo wanawake wote usafi unaanzia mwilini mpaka majumbani. Kwa hiyo twende tukajichagulie kwa bei nafuu leo, punguzo la bei pale nje, bidhaa zetu zipo, karibuni sana.